Umeshawahi kununua simu mpya ikisha mwenye duka akakwambia hii simu kaichaji kwa muda wa masaa 8 au kwa muda wa masaa kadhaa? Kwenye video hii ya leo nakuja kukwambia ukweli wa maneno hayo au uongo wa maneno haya. Maneno haya kwenye dunia yetu ya leo hayana ukweli kabisa. Hiyo theory ya kuchaji betri masaa 8 au zaidi ya masaa 8 au masaa kadhaa, hiyo theory ni ya zamani kabisa, ni ya toka mwaka 1960 na hiyo theory imeishia mwaka 1990. Kipindi hicho betri ambazo kwa zinatumika ilikuwa ni betri za Ni-Cd. Aina hizi ndio betri ambazo zilikuwa kuna haja ya kuchaji kwenye muda huu. Kwa nini zilikuwa kuna haja? Kwenye betri hizi zilikuwa kuna kitu kinaitwa memory effect. Memory effect. Betri inapotengenezwa mpya kutoka kiwandani, kama utachukua kifaa halafu ukakichaji chini ya masaa 8, kinaweza kupoteza kumbukumbu. Kivipi? Wakati imetengenezwa kiwandani, betri ilitakiwa iwe na uwezo fulani labda. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ukatia chaji kidogo tu, maana yake unaiambia kwamba uwezo wako wa kuchaji ni huu. Sasa unavyoichaji masaa mengi 8 au zaidi, maana yake unaiambia ile betri, kama unaikumbusha kwamba oe betri, wewe betri, wewe uwezo wako wa kukaa chaji ni muda fulani au uwezo wako ni huu. Kwa hiyo ulitakiwa miaka hiyo ukinunua simu au kifaa chochote ukichaji zaidi, ili kuikumbusha ile betri kwamba uwezo wake ni huu. Hiyo ndiyo sababu ya kwamba ukinunua kifaa kipya lazima uende ukachaji kwa masaa 8 au zaidi. Lakini kwenye miaka yetu ya sasa, kwenye teknolojia ya sasa, betri za lithium ion, betri hizi za sasa hazina haja ya kuchaji masaa 8. Ukifungua kwenye boksi simu yako unatumia, wala hakuna tatizo lolote, kwa sababu hizi betri zimetengenezwa hiyo memory effect hamuna, zikija zinakuja na kila kitu chake. Betri hizi zimewekwa kitu kimoja tu kikubwa ambacho ni kizuia overcharging. Kwa mfano, umetia chaji mpaka imeshafika 100, pale betri inaweza kujizuia isifike mpaka huko na ikaripuka. Hii ni teknolojia ambayo imewekwa kwenye betri za lithium ion. Na kawaida betri hizi zinavyokuja zinawekwa na chaji. Hizi betri za sasa inawekwa na chaji kuanzia labda 40 mpaka 60. Ukifungua tu utaikuta simu ina chaji. Kwa sababu gani? Muda ambao simu iko store au muda ambao simu iko dukani, betri ile isiwezi kuharibika. Ndiyo maana ukifungua simu au ukifungua kifaa chochote sasa unakikuta kiko na chaji kuanzia 40 mpaka 60, utakuta kwenye wastani hii. Baada ya kuambiwa we chaji masaa 8, hizo theory ni za zamani kabisa. Zingatia haya. Jitahidi unapotumia kifaa chako kisifike chaji mpaka 0. Labda umenunua simu ina chaji 60, kwa hiyo tumia, ikifika 20 kaweke chaji, usisubirie ikafika mpaka 0. Jingine, usiweke chaji mpaka 100 muda mkubwa. Yaani kwa mfano umekwenda umeweka chaji simu yako ukafika imeshafika 100, lakini bado ukaendelea kuiacha ikachukua masaa mengi kwenye ile piki ya 100. Hii inaweza kukuharibia betri yako. Na jingine zaidi, epuka kutumia waya feki, kwa sababu waya feki zinaongeza joto kwenye betri yako na betri yako inakufa. Aliyekwambia uchaji simu yako kwa masaa 8, rudi tena dukani kamwambie hizo zama zimeshapita, au muoneshe video hii. Hii ni Alzenjbary Technology. Kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe au kama na swali njoo sehemu ya comment.